Ni aje mtazamaji wa Manyuz TV. E bwana, nikukaribisha tena katika chaneli yako ambayo inakupa stories mbalimbali zikiwemo za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunaendelea kuangalia stories za burudani na hii story inamuhusu sana msanii kutokea Konde Gang Music Worldwide, Queen huyu Anjela. Inasadikika huenda akaiaga Konde Gang Music Worldwide, na huu ni mfululizo wa wasanii hawa kutokea lebo hii ya Konde Gang Music Worldwide ambayo inasimamiwa na msanii Harmonize kuiaga lebo hiyo. Hatujajua shida inakuwa ni nini. Msanii huyu Anjela ni mmoja kati ya wasanii wazuri kutokea katika taifa letu la Tanzania na katika mziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava ambaye ana sauti ya pekee, na vile vile tumpe tu ongera zake msanii Harmonize kwa kugundua kipaji hiki kutoka kwa msanii huyu Anjela. Wahenga wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa kugundua kipaji hiki kutoka kwa msanii huyu Anjela, amefanya soko la wasanii wa kike kutoka katika mziki wa Bongo Flava kuongezeka. Sasa bwana, picha linaanza, tunaambiwa kwamba msanii Harmonize amemnyang'anya gari ambayo alimpa kama zawadi msanii Anjela, na vile vile tetesi zinasema kuwa huenda akumpeleka hospitali nchini India, ambapo mara ya kwanza wakati mwanadada Anjela anaingia katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide alikuwa na tatizo la mguu, ambapo msanii Harmonize alimwahidi angempeleka nchini India kumtibia tatizo hilo, lakini tetesi zinasema hakumpeleka na bado shida ile anayo. E bwana, hatujafahamu kwa kina, lakini wahenga wanasema lisemwalo lipo. E bwana, kitu kingine ambacho kinaendelea katika lebo hii ya Konde Gang Music Worldwide ni kwamba endapo mwanadada Anjela atahitaji kuvunja mkataba kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide, atahitajika alipe bilioni 1 kutokana na uwekezaji waliofanya kwake. Ah, mikataba hii, hizo ni tetesi ambazo zimevuja zikisadikika kuwa msanii Anjela anahitajika alipe pesa hiyo ili kuondoka katika record label hiyo ya Konde Gang. Vipi ataweza kulipa pesa hizo? Huku na huku, sababu nyingine inasemekana kuwa huenda Kajala akawa ni chanzo cha msanii huyo Anjela kuondoka katika lebo hiyo ya Konde Gang kutokana na ukaribu wao ulikuwa mkubwa ndani ya kazi na nje ya kazi, kiasi kwamba ilipelekea mpaka watu kufikiria huenda wakawa na uhusiano wa kimapenzi, na ndio sababu iliyomfanya Kajala amfukuzishe Anjela katika lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Je, na hilo nalo lina ukweli? Lakini wananzengo bwana wamemkingia kifua, nikimaanisha wale ambao wanashuka katika upande wa comment, wanasema kuwa kwa uwekezaji gani ambao wamefanyiwa msanii Anjela mpaka alipe pesa hiyo yote, na wamesema kuwa endapo itakuwa ni kweli msanii Harmonize anahitaji kiasi hiko cha pesa ili mradi mkataba huo uvunjwe, basi hiyo pesa haitatoka kwa msanii Anjela. Wako tayari kumpigania Anjela na kupigania hilo swala ili mradi tu Anjela asije akaingia katika kulipa deni zito kama hilo. E bwana, tuendelee kufuatilia, nitakuletea kila ambacho kitaendelea katika issue hii ya msanii Anjela kutokea lebo ya Konde Gang Music Worldwide anayedaiwa kuondoka katika lebo hiyo na kutakiwa kulipa kiasi kikubwa cha pesa kinachofikia mpaka bilioni 1 ili kuvunja mkataba walioingia na lebo hiyo ya Konde Gang. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Ni kuage kwa sasa, tukutane baadaye.